Mr. Speaker, Goonism nilisema na tutazidi kusema Goonism kuisha Kenya itakuwa ni balaa bin belua. Itakuwa balaa. Kwa sababu the master of all goons ni president. The master of all goons in Kenya ni president. So, Mr. Speaker, hawa wanasiasa wamezoea kutumia vijana vibaya. Wanatumia vijana vibaya. Hata hawataki kutupatia opportunities za kazi. Vijana are jobless. These youths are jobless. Ndio maana hata ile peni kidogo ama pesa kidogo anapewa, alafu anakubali kuchukua rungu na panga aende akate mwenzake, kwa sababu hana kazi. Hana kazi. Na hawa watu wanasiasa huwa wanapewa slots. Kwa mfano, MP huwa anapewa slots ya almost 9 slots kwa jeshi. Wanapewa slots kwa polisi. Na hizi slots wakipewa, wanaweka tu watu wao wa familia na wanauza. Hawataki kupeana kwa vijana. Mnapewa nafasi za kazi, slots mnapewa, lakini mnaenda mnauza. Alafu hawa wenye wanawapigia kura ndio mnakuja mnawapatia 1,000 na panga na rungu waende wapigane wao wenyewe kwa wenyewe. So kama mnataka kuweka Goonism ikuwe kama economic activity in Kenya, mtuambie, mtuambie. Goonism cannot be an economic activity here in Kenya. President William Samoei Ruto, mark this. Tumechoka na Goonism. Na Goonism ni wanasiasa wenyewe ndio wanaileta. William Ruto, tunajua wewe ndio ulikuwa head of goons wa Daniel Moi. Subaru ikuja tu hata ya color red, siogopi. Mr. Speaker, ukiangalia Wanga the second goon, hiyo ni tyranny inakuja. Wanga alikuwa na Opondo Kaluma na Ong'ondo Were, au wako na vijana hapa chini. So hiyo ndio food chain, hiyo ni food chain. Food chain ya Goonism inaanzia president ikikuja mpaka chini hapa kwa youth. Mr. Speaker, wacha nimalizie na issue nimesikia watu wakisema hapa sijui Orengo hajafanya kazi, sijui Orengo ho, Orengo this, Orengo that. They must always, I think Orengo lazima aongelelewe ndio wengine wapumue. Mr. Speaker, wale ambao wanasema Orengo hawezi akapeana advice kwa yeyote, wanamwambia Edwin Sifuna. Wacha niwaambie for free. Sifuna ako na nguvu yenye ako nayo akiwa na Babu kwa left na Orengo akiwa right hand yake. Bila huyo Orengo hapo nyuma as the senior counsel, bila huyo Orengo hapo nyuma as the senior most well-known politician in this country, huyo Sifuna hawezi kuwa na nguvu. Na wacha niwaulize, the coup attempt in 1982, wakati Raila Amolo Odinga alikuwa ameshikwa, Jaramogi aliwekwa under house arrest for 7 months. Raila akawa detained without trial. Ni nani alimchukua kama the first advocate? Lawyer wake wa kwanza alikuwa ni nani kama si Raila? Kama si Orengo? Orengo ndio was hired by Raila. He was the family advocate, family lawyer. Wakati Jaramogi alikuwa amefungiwa kwa nyumba na Raila amekuwa detained because of treason. Na hiyo ni kesi Raila aliwin kwa sababu ya James Orengo. So when you want to tell me that Orengo has done nothing in this country, then wewe ndio uko na kichwa kubwa lakini akili inakaa full stop. Sikudanganyi. Big headed with a brain of resembling a full stop. Mr. Speaker, Orengo is the party leader de facto and shall remain the party leader hapa kwa Linda Mwananchi. Mbona usijiulize wewe unaniambia thank you? Mbona aspirants wote wenye wanataka kujiunga na Linda Mwananchi wanaenda kwa Orengo? Mbona waende kwa Babu? Mbona waende kwa Sifuna? Na kila mtu anaenda kwa Orengo. Kwa sababu gani? Orengo is the party leader, Linda Mwananchi. Asante.
Order, order, order.